Kwa siku ya pili mtawalia, vinara wa Kenya Kwanza waliendelea kuhubiri injili yao katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma.
Niambie ule mtu ya rumba anaenda nyumbani, nionyeshe akienda nyumbani.
Vinara wale wakimsuta kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa madai ya kuwa na njama za kukataa matokeo baada ya uchaguzi. Sasa wanamtaka Raila kuiruhusu tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuandaa uchaguzi bila wanachosema ni vitisho.
Awache kugombana na IEBC, awache kugombana na marejista, akuje kwangu mimi na yeye ndio tunashindana, na hakuna kung'oa reli this time, hakuna mambo ya mawe, hakuna mambo ya kujiapisha. Tukimalizana na mtu ya kitendawili ataenda nyumbani polepole.
Sisi ndio wengi katika taifa la Kenya. Wapinzani wetu wamechukua mwanamke mmoja na wanataka kumfanya ni kama yeye ndiye atasuluhisha mashida za wanawake wa Kenya.
Wakati huo huo, wamepuuzilia mbali utafiti wa kampuni mbalimbali wakisema hii ni njama ya muungano wa Azimio kuwahadaa Wakenya. Utafiti wa hivi karibuni umebaini kuwa umaarufu wa Raila Odinga umeongezeka kwa asilimia 17 tangu mwezi wa pili.
Wamefanya sampling ya 1533. That cannot be a sample that is representative of any factual situation. Na vivi tunasema opinion poll or no opinion poll, Raila tunaenda kumshinda asubuhi na mapema.
Ya kwamba hiyo njama yenu ya kutengeneza opinion poll eti alafu tukishinda huyu mtu wa kitendawili na margin kubwa, muanze kusema opinion poll ilikuwa inasema.
Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, Ruto na wandani wake waliwaahidi wakazi wa Bungoma kuwa watafufua kiwanda cha Mumias. Wakiongeza, serikali ya Kenya Kwanza itashusha gharama ya ukulima ambayo ni uti wa mgongo wa eneo hilo.
Imeisha. Juzi jana mmemwona amekuja hapa ati tena anawaomba nyinyi ati miezi 3 ati ndio sukari mwanze kuona. Si hiyo ni utapeli? Si ni utapeli ya kutafuta kura?